Kuna watu tumewapiga, lakini hao watu wakipigwa, yani kama vile wanajiona kama hawajapigwa. Sasa katika sisi kutaka kuwaonesha kwamba hii nyundo tunakwenda kupiga kichwani safari hii, yani safari hii unapopigwa kichwani bu, ina maana usiutapi tapi tena, ushadondoka, ushazimika. Kuliko sisi tunakukatamkia wewe utakuwa bado unakukuruka kukuruka. Ndio maana sasa hivi maana ya nyundo tunaenda kupiga kichwani, yani tumalize kesi kabisa, yani kwamba ili swala lisiwepo tena, ndio ile nyundo. Hii nyundo ina maana nyingi sana, kwa sababu hii nyundo ukijua una upala, basi jua ile nyundo itakufikia. Hii nyundo hii unavyoiona wewe, ukijijua una makosa aina yoyote itakugonga hata kwenye vidole. Lakini lengo kubwa hii nyundo kupiga kichwani. Kwa hiyo sisi tunakwenda kupiga kichwani, ndio nyundo. Piga kichwani tu. Huko kwenye vidole, kwenye magoti utampa maumivu au uchungu, lakini lengo ni kupiga kichwani tu basi. Ndio maana tumemwambia engineer tupigie watu kichwani. Engineer sasa hivi anapiga kichwani. Hivyo ushai kucheza mchezo wa zamani ule wa kupigana makonzi?
Ya Makonzi. Ndiyo nakumbuka.
Labda umefanya kosa unagongwa konzi. Unasikiaje maumivu ya kichwa ya konzi? Ni makubwa eh? Sasa nyundo je? Ndio tunakwenda kupiga watu nyundo kichwani hiyo siku.
Ina maana hamjatosheka kile ambacho mmewafanya mpaka sasa bado mnataka muendelee kuwafanya kile kile.
Si wanapumua bro. Inabidi tupige kichwani sehemu inayouma na isiyostahili mtu kupigwa, ndio tunataka tupige pale pale. Pa! Tumalize mchezo.
Wanawachora.
Wacha tuchole kama John Kaduma, wacha tuchole kama nani sijui, wacha tuchole, lakini sisi lengo kubwa piga kichwani. Wewe ukiwa mwananchi, lengo lako kubwa wewe ni huyo mtu, piga kichwani, sehemu muhimu, basi tunamaliza shughuli.
Sasa wenyewe wanasema kwamba sasa hivi klabu ya Young Africans imegeuka kuwa kijiwe cha masimango, inatoa mipasho.
Nikwambie kitu. Ukimwona sisi mfano mimi Mdengereko, ukiona nimeongea nimeshiba. Yaani ndio napiga story sana, nimeshiba. Yaani mtu akipata lazima aongee. Uko na msemo mmoja wa Kiswahili unasema Mswahili akipata matako liambwata.
Ndio Yanga
Sikiliza kwambie, sisi sasa hivi tunasikia raha. Yaani hiyo mbwata sasa tumepita. Hiyo kulia mbwata sasa tumepita. Sasa hivi sisi Wazalamu wanasubiri. Yaani sisi tunakusimanga mpaka unadondoka unakufa ni kwa maneno tu. Yaani ole wako usemwe na watu kama sisi wa Yanga. Utazimika mwenyewe utadondoka. Maana sisi katika mbwata tushapita. Ile Mswahili akipata matako ya mbwata, sisi tumepita katika mbwata sasa. Maana sisi hata kulia kwenyewe kwa hatujui tunaliaje. Ndio maana sasa hivi tumekuja na nyundo kwamba tutakusema huku. Kwanza ukitoka kusema kwenye nyundo, tutakusema kwenye jezi zetu. Ukizishika jezi zetu siku ya mechi labda bwana nilipata wazo moja. Siku ya mechi yetu tucheze na Bandari, tucheze na timu yoyote, viongozi wangevaa ile jezi ya njano ya away ile. Si ukimvuta hivi Pacome kinakuja kile kidude kimeandikwa mwezi wa 3 tarehe 8 wamesepa. Mchezaji akiona kile anasikia uchungu. Ile jezi itakuwa nzuri kwa sababu tutawalingishia. Ndio maana kubwa sisi ya nyundo. Yaani ukisimama mchale, ukiinuka mchale. Lakini huo mchale yenyewe au hiyo nyundo yenyewe unapigwa wapi? Kichwani.
wenyewe wanatamba na jezi zao kwamba jezi zao ni original, kwa maana unaweza ukaskani na ukajua jezi imetengenezwa wapi, lakini jezi zenu zimetengenezwa pale Mbagala kwa sababu zina maneno ya mpasho ambayo ni ya kibongo bongo.
Nikwambie kitu brother. Wewe ukipanda mwendo kasi si unaskani. Kuskani sio story Dar es Salaam. Story sisi katika jezi, yani tumepita mpaka tunapita tena. Ubora wa jezi wa Yanga nishauelezea siku nyingi. Ubora wetu sisi sasa hivi upo kwenye jezi hiyo, tushapita quality hiyo. Tupo juu. Na ubora wetu sisi ni wachezaji. Wachezaji wa Yanga unaona ile quality yake jinsi ilivyo. Hebu muangalie Doumbia jinsi alivyo. Doumbia ni mtu hatari. Muangalie Boeli jinsi alivyo. Anavyopigiwa pasi na Pacome zile shwa zinazomfikia. Hebu muangalie Jobu na Baka wanavyotulia pale. Sasa hivi tumeongeza mtu mwingine anaitwa Mohamed Hussein. Namba 3 bora kuwahi kutokea katika Tanzania. Ipo pale. Namba 3 alicheza mtu mmoja pale Yanga, alikuwa anaitwa Kenneth Pius Mkapa. Mwaka 92 hiyo. Tunaenda kucheza na Uganda. Yanga inaondoka mafungu mafungu. Hiyo goalkeeper alikuwa Steven Nemes.
Mbili alikuwa anacheza David Makalebela. Tatu alicheza Kenneth Mkapa. Nne alicheza Godwin Aswile. Tano Salum Kabunda Ninja Msudani huyo. Sita Isa Asmani Mgaya. Saba Abubakar Salum Shwaboy. Nane akwenda Osman China. Nambari 9 alikwenda Saidi Mwamba Kizota, 10 Mohamed Hussein, 11 Lunyamila. Tunabeba kombe Uganda tunalileta hapa. Kwa hiyo namba 3 hiyo naikumbuka, namba 3 hiyo alicheza Kenneth Mkapa. Watu wa kule Uganda wakasemaje huyu Kenneth Mkapa ni mzungu au mweupe? Kwa hiyo sasa namba 3 hiyo sasa hivi ndo anakuja kuilisi mtoto mmoja anaitwa Mohamed Hussein, mjukuu wa Zimbwe, ndo anakuja kucheza hiyo namba 3. Hebu angalia hiyo Yanga sasa hivi sasa itavyokuwa. Na ikumbuke ile Yanga ile iloleta kombe letu kutoka Uganda. Ndio unapoikumbuka hii Yanga sasa hivi aiteme, yani mtoto mdogo atumwi dukani. Hivyo kwa mfano hii Yanga sasa hivi timu ambayo inaweza kucheza na Barcelona na ikamfunga au ikacheza na Real Madrid tukapata matokeo mazuri.
Yanga hii.
Hii Yanga ikicheza na Madrid, Madrid anaweza kafa. Kama akitufunga au itakuwa tumefungwa kimpira, kwa sababu mpira mnafungana. Lakini quality yetu sisi ni ya Madrid, Barcelona, Liverpool, ndio quality ya sasa hivi.
Umepataje takwimu hizo na ukaona kwamba unaweza ukamfunga Barcelona au Real Madrid?
Kutokana na ubora wa wachezaji, kwanza sisi hatujabadilika sana, tumeleta tu watu bora zaidi. Yaani sisi watu tulioleta Yanga ni bora zaidi waliotoka. Kwa hiyo ni kwamba tuna ubora zaidi wa ule ambao uliokuwepo. Kwa hiyo mimi inanipa hope kwamba tutakuja kufanya vizuri zaidi ya mwanzo, kwa sababu kama ni Pacome yupo, kama pale Boka yupo, Jobu yupo, Baka yupo, kule kuna Mzinze, kuna Max Nzengeli, kuna Dube wapo. Yaani wachezaji ambao wale waliokuwepo zamani wapo. Sisi Simba sasa hivi unavyoiona tunaweza tukawapangia wachezaji wale wale wa zamani, tusongeze hata mmoja wa kigeni na dabi tukawafunga. Naweza au nikutajie? Yaani sisi hapa Yanga sasa hivi tunaweza tukawapangia Simba kikosi kile kile cha zamani ambacho Simba akafungwa. Yaani sisi hapa jinsi tulivyo.
Simba hii ambayo imesajili sasa hivi.
Hii unavyoiona tunaweza tukawapangia kikosi. Na
Yumo ndani humo, yupo Maema mule.
ndio maana Ally Kamwe alikwambiaje? Tarehe 12 tumewaita pale siku ya mwananchi, siku ya kugonga nyundo. Siku ya kugonga nyundo, maana nyundo zinagongwa sehemu kama mbili tu. Yanga Afrika na mahakamani ndio watu wanagonga nyundo. Umeona sasa? Ndio maana Yanga hii ukitaka kuifunga hamna mtu wa kuifunga zaidi ya mahakama. Unaona unapita mule mule. Kwa hiyo sasa sisi ninavyokuambia kwamba Yanga ina sehemu mbili tu, nyundo ina sehemu mbili, Yanga na mahakamani. Na ukitaka kuifunga Yanga ni mahakamani, sio timu yoyote. Njoo siku ya mwananchi nikwambie tarehe 12 hapo. Njoo uone Bandari anavyopigwa. Njoo uone mashemeji zetu tunavyowachakaza. Unajua sisi na Kenya sasa hivi sisi tunawasama mpira. Na nataka kukuhakikishia kwamba Bandari tunakwenda kumfunga goli isiyokuwepo na idadi. Sasa tukishamfunga Bandari tarehe 12 ndipo tunamtafuta mtu mwingine tarehe 16. Lakini tarehe 12 tunaanza kumnyuka Bandari.
Lakini bwana, sasa mimi nataka kuniambia kitu kimoja kuhusiana na hizi jezi. Ni kweli unakiri kwamba Simba wamewapiga kidogo bao katika upande wa jezi msimu huu?
Nikwambie kitu, jezi yetu sisi ni quality imepitiliza, yani ni bora zaidi imepitiliza. Yani wao kama wanajikongoja kuuza jezi ama kutengeneza jezi, hiyo ni juu yao, lakini sisi ubora wetu wa jezi tushapita. Sisi miaka mitatu iliyopita ndio tulikuwa tunapiga kelele kuhusu jezi zetu nzuri za nani mbaya, lakini kwamba sasa hivi imedhihirisha kwamba jezi zetu ni nzuri. Hiyo haina draw sasa hivi. Hiyo haina kupanga kupata draw. Kwamba sisi jezi zetu ni nzuri, imeisha na imepita.
Kwenye manunuzi tunaona kama vile Simba zinakimbiliwa sana.
Sijui. Mimi sijui, sijajua takwimu, ila kwamba wenyewe wanalalamika kwamba jezi ni ndogo. Kwa hiyo kama ni jezi ni ndogo, ujue ni kwamba jezi hamna nani design ya kutengeneza jezi hizo. Kama sisi tunatengeneza jezi kwa wingi na kila mwananchi anapata na kila sehemu unayopita unaiona jezi.
Kwa hiyo tubakie pale kwamba Yanga wao ndio wako bora zaidi.
Sisi tupo bora zaidi kwa kila kitu. Na katika kudhihirisha kwamba sisi ni bora zaidi, ndio maana tumwambia katika swala la uwanjani sasa hivi sio kubeba tu makombe matatu yote ya kama ngao ya jamii, kombe sijui la shirikisho na ligi. Sisi sasa hivi tunataka tunawaza mbali, tunawaza klabu bingwa sisi.
Na kuelekea ngao ya jamii, pengine kauli aliyozungumza kocha wa Simba Fadlu Davids kwamba kwenye safu ya ushambuliaji bado anahitaji mtu.
Kama namba 10. Pengine huu ni mtego au amezungumza akiwa serious, anamaanisha kwamba pale bado Simba wanahitaji kumsajili mtu mwingine ambaye yuko vizuri zaidi kama wachezaji wa Yanga.
Mimi nachoomba hapa sasa hivi ni kwamba dirisha liongezwe ili Simba aje kupata wachezaji wengine anaowataka. Maana kila kukicha Simba yeye anatapatapa kuhusu wachezaji. Sasa kama anatapatapa kuhusu wachezaji, kocha wao alivyosema kwamba Simba haina mchezaji wa kuamua mechi, yupo sahihi. Simba, ubora wa Simba, na sio Simba, East Africa hakuna mchezaji ambaye anaweza akaamua mechi kama ni wachezaji wa Yanga. Yanga ni timu kubwa sasa hivi. Kwa hiyo anaposema kocha wao kwamba Simba haina mchezaji wa kuamua jezi, wa kuamua mchezaji gani ambaye anaweza akaamua mechi, ni kweli kabisa. Simba hakuna mchezaji ambaye anaweza akaamua mechi. Mchezaji wao unaweza kuwapata Yanga Africans.
Sio kwamba ni mtego.
Hamna mtego, amesema ukweli. Ile siku akifungwa watu msimbishie na mkamdharau. Alichosema anamaanisha. Yeah.
Wewe unamwona Fadlu akiendelea kubaki baada ya hii nani ngao ya jamii.
Kubaki ama kuto kubaki ni wao, ila kwamba ngao jamii tunamfunga. Si chini ya goli 4. Yeah.
Simba wamekosoa uvumilivu kama wakifungwa na Yanga mara nyingi hivi alafu kocha anaendelea kusalia pale pale.
Mwembe wetu wa uani ule bwana. Sisi kuhusu kumfunga Simba sio story sasa hivi. Ni mwembe wa uani.
Bwana.
Karibu sana mtangazaji.
Ya ukweli hayo.
Ni kweli nakwambia. Ni mwembe wa uani. Ni mkeo tu, alale sebleni, alale chumbani, lakini anabaki kuwa ni mkeo tu.
Mara sita mfululizo.
Hasira za siku moja hazikufanyi kwamba wewe ukamwona ule sio mkeo. Sisi Simba tunamfunga mara 10 mfululizo. Ombe wai uwepo tu, tutaona. Simba sisi hatufungi hata siku moja.
Ukiangalia wachezaji wengi waliokuja pale ni wale ambao amependekeza yeye na amewahi kukutana nao sehemu tofauti tofauti huko Fadlu. Pengine lawama inaweza ikawa kwake kwa